Kiukweli kabisa nashindwa hata nianzie wapi kukwambia ndugu yangu. Ila mpaka hapa ilipofikia sina namna tena. Inabidi tu niwaambieni ukweli. Kiukweli nimepambana sana na shemeji yenu ambaye ni mke wangu, kujaribu kumwelezea, kumshawishi, lakini imeshindikana kabisa ise. Mke wangu bado amesimamia msimamo wake ule ule, hawahitaji tena hapa ndani.
Usiwaze sana ndugu yangu. Mimi naelewa kwa sababu mimi pia ni mtoto wa kiume. Hata hivyo nakushukuru sana. Ni msaada mkubwa sana huo ambao umeweza kutusaidia. Na kiukweli kaka, sina cha kukulipa. Kuhusu shemeji, usijali, mimi naelewa. Sisi hatuna budi kuondoka.
Sasa yani sijui, ila nitakutumia kiasi kidogo ambacho kitakusaidia basi hata kwa leo na kesho.
Usijali, mimi nitakuwa sawa. Hata sikuanzishe kiasi hiko.
Waniga vipi?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama umevamia vile?
Sana mbwe.
Oa, mbona kama kuku mgeni?
Mimi ni mgeni lakini naelekea Kimanga.
Oa, mambo ni mawili tu hapa. Tukutoe uhai au unatoa vitu?
Oh, simu yangu.
Oa, oa.
Acha bwana, oa.
Oa, oa, tula wewe.
Tula.
Oa, tula. Ndio, oa, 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 oa. Tula wewe.
Achia. Oh.
Oa.
Pole pole.
Tuko wapi hapa Mai?
Tulia kwanza Twizy. Hali yako haiko sawa. Alafu baada ya ile tukio kutokea pale, kuna mkaka alitokea na akaamua kutusaidia. Hapa ndo kwake. Kwa hiyo wala hata usijali.
Vipi? Naona mgonjwa ameamka.
Eh, ameamka.
Pole sana kaka. Utakuwa sawa, Mungu atasimama na wewe.
Asante sana kaka.
Sasa mimi niwakimbie kidogo. Tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Hamna shida.
Mai, hivi ni kwa nini hizi nyakati zimekuwa ngumu sana kwa upande wetu?
Usijali Twizy. Mimi naamini hizi zote ni changamoto tu na mitihani ambayo Mungu ametuandikia. Tutaivuka pamoja.
Kwa hiyo usiwe na shaka. Hii ni mitihani tu ambayo Mungu ametuandikia, na mimi naamini tutaivuka pamoja. Kwa hiyo usiwe na shida. Kikubwa tumuombe tu Mungu aweze kukujalia, aweze kupona, na sijui ataturuhusu tukae hapa mpaka utakapokaa vizuri au atataka tuondoke. Ila chochote kitakachotokea tutajua nini cha kufanya. Ila kwa sasa usiwe na mawazo, sawa?
Asante kwa maneno yako matamu ya kunifariji. Mimi niko sawa.
Dawa ambazo umeandikiwa inabidi umpe kila siku. Pole sana, acha kulia binti. Mimi na imani atakuwa poa, maana mpaka kufikia hali hiyo anapumua ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli, lakini na wasiwasi sana. Nisikufiche, nahofia nisije nikampoteza, kwa sababu kwa sasa hivi sina mtu mwingine zaidi yake.
Usijali, mimi nimepanga kuwasaidia na nitawasaidia kwa kila jambo.
Sijui hata nikushukuruje kwa sababu yaani usingetokea pale, sijui hata tungekuwa tunaongelea habari gani kwa sasa hivi. Maana nilikuwa sina pesa wala tulikuwa hatuelewi wapi tunaenda. Ila mimi nikuombee tu Mungu. Kwa hiyo roho uliokuwa nayo, Mungu azidi kukuzidishia kakaangu.
Nashukuru, usijali, itakuwa sawa.
Sawa.
Remi, nafahamu unanipenda, nataka tuanzishe familia mimi na wewe. Lakini vipi kuhusu hali yako? Maana wewe hapo uliko una biashara yote unaifanya.
Naina, mimi naona inapaswa uwe mvumilivu tu, kwa sababu kila kitu kina nafasi yake kwenye maisha. Mimi naamini hizo pesa nitapata, tunatutulia katika maisha yetu. Usiwe na wasiwasi sawa. Mimi nitaongea na baba na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa kweli mwamini sana Twizy na akampatia pesa pamoja na mali zote za pale nyumbani. Sasa hivi niko mimi na imani kila kitu atanikabidhi mimi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Nakupenda sana Naina. Na sitaki uwe na wasiwasi wowote ukiwa na mimi. Napenda uwe na furaha muda wote.
Sawa, nafahamu hilo. Kwenye maisha sasa hivi unajua mtu ili kuendesha familia vizuri unapaswa uwe na biashara yote.
Wewe niamini Naina. Mimi nakuahidi tutama pale nyumbani na maisha yetu yataendelea kama kawaida. Sitaki uwe na hofu kabisa katika maisha yako. Nahitaji uwe na furaha Naina, niamini.
Sawa, mimi naomba tu haya niahidi uyatimize kweli. Sihitaji yawe na kona kona nyingi.
Nafahamu Naina. Alafu kingine, mimi natamani hata Twizy akifika pale nyumbani asifaidike na chochote kile katika maisha yake, au amepoteza kila kitu. Nahitaji uwe wangu Naina, niamini.
Sawa, mimi nafurahi kwa kusikia hivyo. Nakupenda pia.
Kweli? Basi na mimi nakupenda pia.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Kaka, naona leo uko poa, lakini pole sana aliyokukuta. Mimi natumaini macho yako yanaonyesha dhahiri kuna jambo kubwa ambalo linakukabili. Mimi kama ndugu yako, rafiki yako, natamani kuyajua hayo yanakufanya waze sana.
Ni kweli kaka, ila ni stori ndefu sana, ila kwa sababu tuko wote hapa, siku za mbeleni nitakwambia.
Naelewa siku zote katika maisha jua humchoma yule ambaye anapambana. Kwa hiyo angalia sana ndugu yangu, usikate tamaa.
Nashukuru sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Vipi Shem, kwema lakini?
Safi, vipi unaendeleaje?
Mimi niko poa kabisa. Shem, namuona leo mgonjwa yupo katika hali nzuri. Basi hakikisha unampa dawa kwa wakati.
Usijali kuhusu hilo, limeisha.
Mimi naelekea saizi katika mishemishe. Naamini jioni tutaonana.
Haya sawa, hamna shida. Kazi njema.
Baadaye blaza.
Unaona kabisa hali ya hewa sio nzuri na unajua una kidonda kibichi. Kwa nini umetoka bila kuvaa shati?
Nilikuwa nafanya mazoezi lakini najisikia niko sawa kabisa.
Umsogea.
Oh, na, na, na. Ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda. Ha, ha, nakupenda. Ha, ha, nakupenda we. Ha, ha, nakupenda we. Nimekufa, niwe mimi mzima, upendo utakufa.
Samahani. Ni kwa nini sasa hivi unatumia nguvu nyingi sana kunisaidia?
Sijui hata kwa nini.
Nisikilize basi. Umeamini kama mimi ndio yule kijana ambaye nilikuwa nakusaidia bila kujionyesha, na ndio maana unatumia nguvu kubwa sana kunisaidia pia, si ndio?
Nimekwambia sijui bana.
Binti muuza matunda, njoo.
Ha, nakupenda. Ha, ha, nakupenda we. Ha, ha, nakupenda we. Nimekufa, niwe mimi mzima, upendo utakufa.
Kupenda nitakupenda
Mimi na watu kupata muda wa kuzungumza vizuri, lakini mnaonekana ni watu ambao mnapitia changamoto sana. Lakini pia nikupe hongera, wewe ni mwanamke jasiri wa kumpambania mume wako hivyo. Kwa hali aliyokuwa nayo, angekuwa mwanamke mwingine angekuwa ashamkimbia.
Ni kweli kakaangu, yule ni mwanaume wangu na sina budi kupambana naye kwa kila hali ambayo itatokea. Nipo bega kwa bega naye kwa sababu nampenda sana. Hata hivyo nikushukuru na wewe kakaangu, maana ni mtu ambaye una moyo tofauti sana. Umejitoa sana kwa sababu yetu. Hutujui, hutufahamu, lakini roho yako ya huruma ndio imetubeba sisi mpaka sasa hivi tuko hapa.
Ni kweli anaonekana na hali mbaya sana. Inatakiwa muangalie kwa makini na umjali sana, kwa sababu hali yake sio nzuri sana.
Ni kweli kakaangu, kwa sababu changamoto ambazo tunazipitia ni ngumu sana. Hata hivyo nashukuru Mungu kwa hali ambayo anao sasa hivi. Siwezi kukuambia kila kitu, lakini tuna changamoto nyingi sana ambazo zinatuzunguka.
Sasa nimeacha pesa pale mezani, inabidi ufanye mpango wa chakula, maana mimi sio mkaaji sana nyumbani. Nataka niende kazini saa hizi.
Sawa, kila la heri na Mungu akujalie huko uendapo.
Haya, poa, nikutakia wakati mzuri.
Kwa nini amesema kwamba Twizy ni mume wangu? Matabirio gani haya? Sawa, ila siwezi jua, labda anaweza akawa mume wangu.